Chomoza, a hub of hope.
Mimi kwangu naendelea kutengeneza historia na naendelea kutengeneza moment nyingi nzuri na mtumishi wa Mungu Anicet Butati, kwa sababu mara nyingi huwa nakutana naye na kuzungumza naye mengi yanayohusu huduma yake. Sasa katika safari yake pale, najua kuna sehemu Mungu atatupeleka kwa pamoja. Mimi naitwa Evans Kazi, karibu sana ndani ya Chomoza.
Yes.
Leo ninaye Anicet Butati kwa mara nyingine tena kupiga naye mastori mengi sana.
Naam.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Hongera sana kwa huduma.
Nashukuru sana.
Mara ya pili katika mwaka 2022 tunakutana.
Kabisa kabisa.
Natumaini leo tutazungumza mengine mengi makubwa ya kujenga, kwa sababu always tunapokutana kuna vitu waga unanipa vya kumgusa mtu mmoja kule ambaye anatazama, vinamuinua na kumpeleka sehemu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Mwaka 2022 kwako umekuwa baraka sana.
Kabisa, namshukuru Mungu.
Nimejaribu kuwa na kufuatilia namna ambavyo unafanya huduma yako kwa kutoka, kwa kuhudumu sehemu mbalimbali, lakini pia hata kwenye platform za kimitandao, kwa sababu huku ndiko ambako sasa hivi tunaangalia uhai wa mtu.
Yes.
Yaani ukitaka kujua kwamba rafiki yangu mzima, angalia ameposti status. Leo ameposti status. Ukiona ameposti status huyu mzima, hata nisipomwambia habari unajua kabisa huyu mzima.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo uhai pia wa mtumishi wa Mungu huwa tunauangalia huku kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Nimeona back to back, kazi juu ya kazi katika viwango vya hali ya juu. Nikupongeze sana kwa hili.
Nashukuru sana bro.
Tumewezaje na tumegundua nini?
Back to back imetutoa kule, tulikuwa manyo kule. Sasa tuko kwenye digital.
Okay.
Sasa hii digital inatufanya tutoe back to back kwa sababu wahusika ambao walikuwa wanatufanya nyimbo tuchelewe kwa sababu zinachelewa kuwafikia, sasa hivi zinawafikia kwa wakati. Lakini pia nyuma kidogo tulikuwa tunatoa kazi nyingi kwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa inakulazimu kusubiri mpaka zote ziwaendee watu. Lakini sasa hivi tunatoa kazi moja, kazi moja, kazi moja. Kwa hiyo ukitoa hiyo kazi moja, ikishawafikia wahusika, ukiamini imewafikia wahusika, inakulazimu tu kutoa kazi nyingine ili kazi ya Mungu iendelee kwenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Umezungumza vizuri sana. Wewe pia ulikuwa ni muumini mkubwa sana wa wadau ambao wanafanya huduma ya mziki wa Injili, wanatoa album na kuisukuma kwa namna ya wasambazaji na vitu vingine kama hivyo kabla ya digital. Kuhamia kwenye digital kwako, kipi kimerudi nyuma, lakini kipi ambacho kimeongezeka?
Una maswali? Okay. Mimi naona kuna kitu ambacho kimeongezeka kwa sababu watu sasa hivi wanapata kazi kwa wakati.
Okay.
Zamani kuna watu ambao walikuwa wanasubiri uwafikie makanisani. Yaani ukienda kuimba, ukialikwa kwenda kuimba, ndo wapate kazi zako.
Okay. Kuimba.
Kwa sababu pengine wakienda kwenye maduka walikuwa hawazipati, kwa sababu kwenye maduka pia nako bado hawajazipata kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa hivi kwenye digital ni kwamba ukitoa tu ukawaelekeza watu kwamba kazi inapatikana hapa, basi kila mtu utamkuta kazi anayo.
Anayo na anasikiliza.
Labda kwa wale wengine ambao bado elimu haijawafikia vizuri na wengine bado hawana vitu ambavyo vinawezesha kupata nyimbo kwa wakati, mfano tuseme simu za smartphone, wengine labda ambao hawana, wanategemea kwenda kwa wale watu wa kurusha ili wawarushie kazi.
Hawana.
Kwa hiyo labda hao ndo wanachelewa kupata kazi. Lakini kwa wale ambao wako vizuri smartphone, wanapata mtandao kokote waliko, nyimbo wanapata kwa wakati tofauti na nyuma kidogo.
Okay.
Yes.
Hujawahi kujuta hata siku moja kulingana na mapokezi ya kazi ambazo zinapokelewa kwenye mitandao yako ya kijamii?
Sijawahi kujuta.
Mapokezi ni makubwa.
Mapokezi ni mazuri, mapokezi ni makubwa. Yeah.
Faida?
Utofauti ni wa kazi na kazi.
Okay.
Yeah, kuna kazi ambayo itapokelewa yes, halafu kuna kazi hiyo hauwezi kukwepa.
Kuna mapokeo makubwa. Huwezi kukwepa.
Yeah.
Na sisi kusudi letu ni mmoja apone. Kwa bado hatupati hasara.
Kabisa kabisa.
Tupo vizuri yani.
Uzuri hata ile ambayo utaona haina mapokezi makubwa ina mtu ambayo imemponya. Kuna mtu atakupigia anakuambia mimi nyimbo hii nasikiliza asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye amekusudiwa na kazi hiyo na anapata ujumbe huo.
Amekusudia. Okay.
Yes.
Moja kati ya faida ya digital, wote tunafahamu kwamba digital bwana, ukifanya vizuri huko, basi kuna lolote kitu ambalo unapata. Tupo vizuri, imeanza kutema mambo. Hilo sio jambo la siri na sio jambo baya niseme.
Ndio maana unaona tumenunua na shati, tuna saa.
Kwamba mambo yanaenda.
Kwa sababu tunapata chochote kitu.
Kuna chochote kitu ambacho tunapata.
Yeah, ni kweli kabisa tunapata.
Thamani ya mwimbaji, thamani ya mziki wa Injili imenyanyuka, si ndio?
Kwa sehemu kubwa.
Kwa sehemu kubwa, of course, kwa sababu naona unapata mialiko Kwenda sehemu mbalimbali, lakini pia nilikuwa napita pita kwenye status zako bwana, nikaona umesema bwana USA maandishi matatu soon.
Yes.
Anicet Butati unadondoka kwa bwana Biden.
Kabisa. Yes. By mwezi wa 12 katikati au mwishoni hiyo itakuwa imekamilika, nitakuwa naenda kwa bwana Biden. Yes.
Okay. Hongera sana kwa sababu ni wachache sana, waimbaji wachache sana wamepata fursa ya kwenda kuhudumu nje ya Tanzania.
Nashukuru sana. Yes. Kabisa.
Na sio nje ya Tanzania tu, Marekani.
Yeah.
Unajua ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Amen.
Kipekee ni kupongeze.
Nashukuru sana.
Mwaka 2022 waimbaji wengi wameushambulia na wengi wamesema bwana, lazima hatuwezi kuuacha huu mwaka kinyonge. Nje ya kufanya kazi single, kutoa single, kutoa video moja moja ambao ndo mfumo sasa hivi. Waimbaji wengi wanafanya hivyo, lakini muziki ndo unahitaji hivyo, naweza kusema hivyo. Lakini bado nimeona mnaona ipo haja ya kuwalisha watu full package. Na sasa hivi nao umekuja na EP yako mpya kabisa, brand new, ambayo kila mmoja sasa hivi amekaa anaisubiri, anaisikilizia kwa hamu, mimi nikiwa mmoja wapo.
Yes. Kabisa, kabisa.
Take Over, moja kati ya EP ambayo wewe umeitangaza kuwa katika hali ya ubora wa hali ya juu.
Take over. Yeah.
Kwa nini umeamua mwaka huu uwe na EP na kwa nini uliamua Disemba?
Nimeamua niwe na EP kwa sababu tulikuwa na nyuma kidogo, tulikuwa na mfumo wa kutoa album. Ukitoa album kuna namna zile nyimbo zinakuwa nyingi na mtu ana uwanja mpana wa kuhudumiwa kwa aina ya kwake. Lakini pia unakuwa na wigo mzuri wa kutoa kazi kutoka kazi hii kwenda kazi nyingine, tofauti na kutoa moja moja. Kwa hiyo unaweza ukaachia EP na ukakaa miezi 6, unaweza ukaachia album ukakaa hata mwaka, inategemea na zile kazi zimeendaje.
Miezi 6.
Kwa hiyo mimi kilichonishawishi kutoa EP ni kwamba natamani niwe na muda mrefu pia wa kuandaa kazi zingine. Kwa hiyo nikaamua kuachia hii EP ili wakati naandaa kazi zingine hii itakuwa inatembea.
Okay. Inaendelea kuhudumia watu.
Yes, itakuwa inaenda kuhudumia watu.
Okay. Jambo zuri sana.
Yeah, Disemba. Kwa nini Disemba? Hapana, ni wakati tu ambao umekubaliwa na Bwana. Sikuwa kwamba kuna kitu ambacho nimekinia kwamba kwa nini Disemba, hapana. Ni wakati tu ambao umepata kibali kwamba hii Disemba ndipo niachie EP yangu ya Take Over. Yeah.
Kwa nini jina Take Over?
Kiswahili kizuri cha Take Over ni kuchukua nafasi. Yes, kuchukua nafasi. Kuna nafasi ambazo zinaweza kuwa zimecheleweshwa kwenye maisha ya mtu na watu mpaka wanaona namna gani. Lakini nimeamua kusema take over ni kwamba utachukua nafasi, maana hata yale ambayo unaona yalikuwa yamechelewesha utaenda kuyapata kwa wakati ule ambao ni wakati ambao umekubaliwa na Mungu. Maanake atakuja, ni kama atakuja mfululizo. Kwa hiyo maanake utakuwa unarudishiwa hata yale ambayo yalikuwa yamechelewa.
Imechelewa.
Yes.
Tuna nyimbo zetu 7 hapa. Wakati tunaelekea kuipokea EP. Of course EP, wewe ambaye unatazama kipindi leo Jumapili, jua kwamba imeshatoka.
Yes.
Imeshatoka tayari. Ipo YouTube, unaweza ukaenda ukastream, lakini kwenye mitandao mingine yote ile ambayo Boomplay, Deezer, Spotify, Audiomack, unaweza ukaingia huko na kusikiliza ukahudumiwa.
Boomplay, Deezer, Audiomack. Yes.
Tarehe 2 Disemba manake imetoka.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa hivi mimi nataka tuzungumze tu kwa uchache kuhusiana na majina ya nyimbo na kujaribu kupata kutoka kwako, labda ulikuwa na picha gani, kwa nini uliipa wimbo jina hilo na nini. Tuanze na wimbo namba 1 ambao wenyewe umebeba EP, umebeba jina la EP, Take Over.
Yeah.
Take Over umeshatuambia kwamba kuchukua nafasi.
Yeah.
Na of course humu ndani tutakuwa tuna jumbe fulani hivi kwamba tunaenda sasa kuchukua nafasi zetu.
Yeah.
Nyimbo namba 2 ni Wewe.
Ni wewe.
Kwa nini uliipa nyimbo namba 2 jina ni Wewe? Na humo ndani umegusia nini hasa? Kwa uchache tu.
Ni wewe, nikisema ni wewe mtu mwingine mpaka asikilize wimbo ndo anaweza kuelewa. Lakini nikimrefushia kidogo nasema ni wewe umefanya haya, ni wewe. Kwa ni wimbo wa design ya kumshukuru Mungu.
Ya kumshukuru Mungu, okay?
Na kama umefuatilia TikTok, kwenye TikTok yangu unaweza kuona challenge nyingi zimefanywa kwenye kipande ambacho nilitoa cha ni wewe.
Channel zinaendelea.
Kwa ni wimbo wa kumshukuru Mungu. Nasema ni wewe Mungu umefanya haya, ni wewe.
Natamani nipate mwalimu wa kuhesabu anifundishe kuhesabu yale Mungu amenitendea.
Okay. Kuhesabu yale ambayo umenitendea. Yes.
Yeah, kwa hiyo kimsingi ni mambo mengi ambayo Mungu amenifanyia. Nilikuwa na kila sababu kwenye EP hii kumwambia Mungu ni wewe ambaye umetenda haya.
Okay.
Yeah.
Hiyo hapo ni track namba 2 kwenye EP ya Takeover ya kwake Anicet Butati. Unaweza ukaenda sasa ukasikiliza wimbo. Wengine wakionaga tu ni wewe jina anaweza akapuuzia. Ujumbe ndo huo ambao Anicet kasema.
Yes.
Track namba 2, waite. Waite waje ama waite wafanye nini?
Yes, ni waite waje. Kama ulikuwepo wakati naandika, yes.
Waite waje. Okay. Okay.
Lakini ni waite waje tumshukuru Mungu.
Okay.
Kuna wale wakati unapitia shida, wakati unapitia matatizo, wakati unapitia magumu, kuna watu kiuhalisia wanaweza wakakukimbia, wakakutenga.
Okay.
Na wakati mwingine watu wengine hawataki kujua tena hata historia yako kwamba uko wapi na unafanya nini. Na kwa sababu hiyo kuna watu wanaweza kuhisi labda umewachukia au na wewe umewakataa kwa sababu ya yale mambo ambayo walikufanyia.
Okay.
Kwa hiyo naimba waite ni mtu ambaye Mungu amenipa hatua kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Sasa najaribu kumwambia ni kama story namtuma rafiki yangu, namwambia kawaambie hata wale walionikataa, wale walionitenga, waambie waje tumshukuru Mungu kwa sababu ameshatenda.
Waje. Tumshukuru Mungu kwa pamoja. Ameshatenda. Okay.
Kwa sisi kwamba nimewachukia au nimewafanyaje, hapana, waambie waje.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo ni waite.
Kuna kitu nitakwambia ukimaliza kuzichanganua hizi nyimbo. Nyimbo namba 3 hiyo inaitwa Waite. Nenda kasikilize. Alafu usiwe mchoyo. Yaani hata wale waliokufanyia mazigizaga wakati unatafuta, una hustle, unaomba, ukifanikiwa usiwatenge.
Yes, waite
Waite tu, alafu waambie bwana, nyie ambao mlinipiga teke wakati ule tumshukuru Bwana kwa pamoja kwa sababu ametenda.
kabisa. Ameshatenda.
Kwa hiyo usiwe mchoyo. Nyimbo namba 3 hiyo. Wimbo namba 4, huo ni wimbo namba 3. Wimbo namba 4 Waone. Humu umezungumzia nini?
Waone, natamani waone Bwana utakavyonibariki. Ndio kitu ambacho nimezungumza hapo kwenye hiyo chorus.
Okay.
Wale ambao wanabeza juhudi zako, wale ambao wanabeza kile kitu ambacho unakianzisha, yani ambao hawaamini kwamba unaweza kutoka sehemu hiyo uliyopo na kwenda sehemu nyingine. Ndio imwambia Mungu wafanye tu waishi, alafu waone vile ambavyo utakavyonibariki.
Waone. Okay.
Yani wasije kaenda wasije wakatoweka kabla ya wakati haujanibariki.
Okay.
Yes.
Yaani sisi maadui zetu bado tuna waone. Wimbo namba 4. Wimbo namba 5 Siwezi.
Siwezi. Ni siwezi kueleza yale Bwana ambayo amenitendea. Nyimbo pia ya kushukuru ni kama namba 2.
Okay. Okay.
Nyimbo pia ambao unazungumza kumshukuru Mungu. Yes.
Lakini ukitaka kujua kwa undani sikiliza.
Sikiliza.
Wimbo namba 6 Mwema. Hapa kuna featuring hapa. Esther Hamisi.
Hamis. Yes, huyu ni mwanadada anatokea Kongo. Nilipata
Featuring kubwa hiyo ya nje.
ya nje kabisa.
Okay.
Yes. Wimbo unaitwa Mwema. Ni mwema pia ni wa kushukuru Mungu.
Okay.
Nimejitahidi kwenye EP kupunguza zile, unajua za kwangu zile nyimbo zangu.
Okay.
Kwa hiyo nimejaribu kumshukuru sana Mungu na kumtukuza Mungu kwa hiyo.
Nakuelewa. Sawa. Sawa. Sasa usianze kufungua ninachotaka kukisema.
Na hiyo pia ni moja wapo.
Yaani kama unaenda kufungua fulani, unalijua?
Swali lako nalijua. Nalijua.
Namba 7 Hakuna Kama Wewe. Featuring Neema Mudosa.
Hakuna kama wewe. Swali lako mpaka hapo limeshakufa au bado lipo?
Hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Bado swali lipo. Basi uko bado hujaleta unabii.
Featuring Neema Mdosa, yes, hakuna kama wewe, tunajaribu kumtukuza Mungu.
Neema Mudosa.
Yes.
Sawa. Kitu kikubwa kingine ambacho nimekiona kwenye EP yako ya Takeover, umeamua kwenda mbali.
Yeah.
Unajua kuna wakati huwaga nawaza kwa nini waimbaji wa nyimbo za Injili wasione kama kuna fursa ya kufanya jambo na hawa watu wengine ambao hawafanyi muziki wa Injili, lakini kama wanaweza kuzalisha kitu kizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu kikawa na manufaa. Nimeona kuna producers ambao wameproduce kazi.
Ah, okay.
Kuna Mocco Genius.
Yeah.
Moko ni mwimbaji wa Bongo Flava, lakini vile vile ni producer wa muziki wa Bongo Flava. Kwa nini Mocco Genius yupo ndani ya EP ya Takeover?
Ndio ilikuwa swali au swali bado lipo?
Bado swali langu lipo.
Muziki ambao amefanya Moko, kwanza ni muziki ambao umetengenezwa Butati Music, kila kitu kimefanywa Butati Music.
Okay. Okay.
Mocco Genius kuna mixing tu ambayo nilikuwa naitaka kwake.
Okay.
So Moko amehusika kwenye hiyo nyimbo namba 2. Yes. Ambapo kwake nimepata mixing tu.
Lakini okay, kwa hiyo Moko amehusika kwenye kumix.
Kuna mixing ambayo nilikuwa naitaka kwake. Kuna ladha fulani ambazo yes anazo kwenye mix kwa utukufu wa Mungu kabisa.
Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia namuona Manuota
Ya Maniota pia amehusika kwenye Take Over yenyewe.
Okay. Take over nzima kaisimamia Manota.
Ehe, wimbo. Maniota pia amesimama kwenye mixing kwenye hiyo Take Over.
Okay.
Butati Music tumetengeneza muziki.
Lakini music imekamilisha.
Yeah.
Sawa, lakini naona Butati Music pia, Jozam Studio mmesimamia swala zima.
Studio. Kabisa.
Sawa. Hongera sana kwa kuona ipo haja ya kutafuta namna nyingine ya kuboresha kitu ambacho kinaleta utukufu kwa Mungu.
Kabisa kabisa.
Maadui wamekufanya nini? Yaani mimi EP ya Take Over nimeona ni mtu fulani ambaye una noma, eh? Yaani wewe una noma. Yaani wewe na maadui zako wewe una noma. Yaani wa Take Over ndo unachukua nafasi ni wewe, lakini hapa kuanzia waite una noma na maadui.
Yes.
Yaani kwa nini ume base kwa uandishi kwamba watu wasiwe na noma na maadui? Yaani maadui yani wasikufanye kuwa ni watu fulani ambao
Brother, ni nyimbo ngapi mnazungumzia? Si nimesema moja tu, waite na waone.
waite waone, si ndio?
Na.
Lakini pia umeonyesha kwamba una noma ndio na maadui.
Yes, sina noma, yes. Kwa sababu sina noma kwa sababu kwanza tushukuru kwa kila jambo. Maadui wanaweza kuwa wamefanya hapa nilipofika au pale ambapo natakiwa kwenda, wanaweza kuwa pia ni wamechangia.
Okay. Wamekuwa sababu.
Yeah. Kama mtu alikufukuza, maana yake alikupa sababu ya kufanya juhudi zaidi ili ufike sehemu nyingine. Kwa hiyo maadui wana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya mtu. Kwa maadui sio wabaya, maadui ni watu wazuri na inabidi wawepo ili kutuchallenge tufike sehemu nzuri. Kwa hiyo usije ukawachukia maadui.
Fran, yes.
Utawachukia kwa sababu kwa wakati ambao unahitaji kitu kutoka kwao hautakipata. Kwa hiyo watafanya hustling yako iwe tight zaidi na wakati walikuwa na uwezo wa kukusaidia. Lakini kwa wakati ambao kukusaidia ni wakati ambao wamekupa akili zaidi ya kuendelea kufanya kwa nguvu zaidi. Lakini kama ulitakiwa kumtegemea Mungu, maanake ni wakati ambapo unamtegemea Mungu zaidi, kwa sababu kuna wakati unaweka mawazo yako kwa mwanadamu. Sasa mwanadamu ambapo anakukimbia, anakutenga, anakukataa, maanake Mungu anakufundisha kwamba nitegemee mimi, kwa mwanadamu hutapata msaada.
Wewe ni kuongoza wewe, yes. Okay.
Yes.
Ni hilo tu bro, sio kwa ubaya.
Yes.
Yani nimegundua hicho kitu, na wanasema mwandishi anapoandika kitu, sawa, inaweza nikawa Roho Mtakatifu anamtumia kuandika, lakini pia inaweza ikawa ni mazingira ambayo yeye yamemzunguka.
Yamemzunguka.
Kwa ndio maana nimesema unaonekana ni mtu fulani ambaye una noma.
Sina neno.
Una noma na maadui. Yaani waache wapige wanavyopiga, lakini still bado tunaendelea kuwaombea.
Yes.
Na ndio ujumbe ambao kila siku watu wanatakiwa wapate kwamba tusamee, tusiwachukie watu.
Kabisa kabisa. Yeah.
Hata kama mtu amekutenda kwa namna yoyote ile, wewe samee alafu take over. Unachukua nafasi.
Unachukua nafasi.
Na huwezi kuchukua nafasi ukiwa na vinyongo.
Huwezi kuchukua kabisa. Lazima umeclear kila kitu.
Kwa hiyo cha msingi wewe umeclear kila kitu alafu una take over pale. Mimi ni haya tu ambayo leo nilitamani kuzungumza na wewe.
Yes, yes. Kwa kweli.
Una lolote ambalo unatamani kushare pamoja na sisi, ama utuelekeze namna nzuri sasa tunawezaje kwenda kuisikiliza albamu EP ambayo imetoka na ipo hot tayari?
Platform zote ambazo zinahusika na usambazaji wa muziki, nyimbo zangu zinapatikana.
Muziki.
Yaani hata kama leo ukienda Instagram ukiandika, unataka labda uweke picha yako afu uweke na wimbo wa Take Over, utaupata.
Okay.
Ukienda TikTok utapata. Sehemu yote ambayo unajua na yes, wimbo utaupata, utaipata.
Inahusika na muziki, basi wimbo utaupata, EP utaipata.
Lakini zaidi ni kwenye channel yangu ya YouTube, ambako watu wengi naona kwa Tanzania ni rahisi kupata.
Okay. Okay.
Yes, YouTube nyimbo zangu zote zinapatikana. Take Over namba 1, namba 2, namba 3 utazipata hapo mpaka namba 7.
Mpaka namba 7.
Yes.
Una lolote ambalo unatamani kutuambia kwa leo?
Ni kuwakaribisha tu kwenye platform zangu waje wabarikiwe na EP.
Na huduma hii nzuri.
Yes, yeah, Take Over.
Yes.
Ndio kitu kikubwa.
Tunatarajia ku take over kwa video ya kila nyimbo.
Yes.
Kwa hiyo tunatarajia kwa
Wao ndo watafanya tuone kipi cha kutake over nacho kati ya hizi.
sawa.
Kwa hiyo tukiona namba 7 ndo inatakiwa kutake over ianze kwa video, tunaanza na hiyo.
Okay. Take over kwanza, okay.
Tukiona kimsingi tumeshaanza kushoot.
Soon as possible.
Yes.
Mwaka umeisha. Tunaingia mwakani, tutarajie nini mwakani?
Mwaka umeisha.
Mwakani tunaionaje? Kwa sababu ndo tunafunga funga hivi.
Mwakani ni nzuri kwa kweli, kwa sababu baada ya hii EP naandaa album.
Album. Okay.
Yes, naandaa album.
Mimi nikushukuru sana. Mimi nafikiri leo hatuna maneno mengi ya kuzungumza.
Nashukuru sana. Ilikuwa ni take over tu.
Ku take over. Na sisi tume take over ndani ya Chomoza.
Yes. Kabisa.
Asante kwa kutazama, nilikuwa na my brother Aniset Butati.
Amen.
Mfuatilie Instagram kama Aniset Butati, Facebook Unaweza ukaingia YouTube pale ukaandika Aniset Butati, subscribe, turn on notification, fuatilia huduma yake.
Yes.
Lakini pia kwa mialiko, kwa lolote lile, zungumza naye ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, unakaribishwa. Mimi naitwa Evans Kazi, Mr. Informer. Asante, be blessed.
Chomoza, a hub of hope.